Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Ustazi, ustazi. Assalamu alaikum.
Walaikum salam.
Samahani kidogo ustazi wangu, nakuomba kidogo tu. Najua una safari zako sasa hivi. Unaelekea wapi sasa hivi ustazi wangu?
Natafuta sehemu upumzike.
Sasa unakumbuka nilikuja kuambia siku zile uje kufutari nyumbani ukasema nimekushtukizia. Kwa hiyo leo nakuomba uje kufutari nyumbani.
Una mke?
Hapana, sijaoa bado.
Utapata wapi ujasiri wa kumwalika mtu futari kwako?
Unajua mimi naishi na mjomba wangu, na mjomba wangu ni mtu ambaye hana tabu, hana shida na mtu na anapenda watu kweli kweli. Kwa hiyo jambo la kuja kufutari ni jambo jema na Mwenyezi Mungu analipenda. Kwa hiyo wewe njoo wala usiwe na wasi.
Basi inshallah nitakutafuta msikitini.
Sawa, safari njema.
Vipi, mbona havi?
Pako salama hapa.
Mimi sina wasiwasi, machimbo yangu yashazoea mimi.
Nilikwambia toka siku ile, mimi na wewe njia yetu ni moja, lakini ukaona nikataa kataa tu, japo nilikwambia kwa utu uzima, kwa hekima kubwa. Wewe askari kanzu, mimi askari makoti wala. Eh?
Hilo ndo tatizo lako na ndo kosa lenyewe, kwamba wewe ulizunguka mbuyu tu hukuniweka bayana moja kwa moja. Sasa mimi nataka kufahamu vipi? Maana nipiga mafumbo.
Mimi madude haya sasa huwa asili haya bwana. Haya mafenesi. Mafenesi nini bwana? Wewe unafikiri utomvu ndio maana mzungu hayataki hata kuyaona. Maana hii utomvu ndio unatengezewa Patex na Super Glue. Nilitegemea hapa nitakuta masolo solo, mikate ya boflo, maandazi ya manda, eh? Nitakuta angalau beseni la batata za urojo, nitakuta mishikaki. Kumbe mambo yenyewe ndo haya. Mifenesi.
Wewe unagoya kweli? Masolosolo? Heh. Mie nishazoea bofulo hapa na samaki, lakini sasa leo ninakosa hata mtoto wa kunituma. Na kama ni samaki manyumbani wanja tele. Juzi na solo alikwenda vua dau zima, machabaki tele. Lakini milango yote imfungwa. Sasa leo mtu akikosa cha mama, atalala mbwanyo nya.
Ujane mbaya bwana. Sasa basi nichongea madafu.
Subiri kwanza sakamue.
Dongo! Dongo!
Naam!
Wapi?
Najisaidia kidogo.
Kumbe wewe ndio unaharibu mazingira kwenye minazi yangu eh?
Ah, mimi sikati gogo hapo. Najisaidia haja ndogo.
Basi naja.
Ah, usije mvivyo. Haya, ondoka. Ondoka.
Dongo, maisha yote ukikosa kushukuru kifuatacho nkukufuru. Sasa mie na weye hatuna budi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Tokea Ramadhani ilipoanza tumfanya biashara yetu vizuri, tukenda na ndizi twaziuza, tukenda na nazi twaziuza, muhogo twauza, na faida twapata kubwa kubwa. Wengine wakisema halitakuwa hili, wasema Maulidi ajihangaisha tu, lakini sasa hivi waona choyo. Sasa leo sitaki tuangushe nazi 20 kwa sababu wateja wetu walalamika, wengine waja pale wakosa, na tuwauzia kwa bei tutakayo. Kwa kusema kweli faida twapata. Leo angusha 50 kamili.
Nzuri sana. Sasa wajua kwa faida patikana eh?
Aka sana, na ndio maana kakwambia tuseme alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Vizuri. Lakini kuna kitu mimi chanumiza kichwa hapo.
Kwa vipi?
He wallah. Wewe wajifanya kibanasi.
Kwa vipi?
Ehe. Maana haitakuwa kwamba mimi kazi yangu kueleza vigogo kila nkishuka. Mara nenda turudi. Lakini kwenye ndururu wanibia shenga hapa na kesho.
Sikiliza Dongo, weye umjane, kula wala kwenu, kuvaa va kwenu. Hizi pesa na kukamatia mpaka sukunku, ukiwinjama tu mwezi na kutilia mfukoni mo. Mwenyewe utapata kununua buti na vishati. Jambo dogo hilo.
Sawa mimi ni njane, lakini ni njane sena nketu. Nishakuwa mtu nzima. Na mtu nzima hashikiwi pesa. Mimi natakiwa kishafanya kazi, unipe changu papo hapo. Wasema nguona nunula kwetu, lakini hii kanzu toka mwaka 1962 ni hii. Haya. Mie si wa kushikiwa tena pesa.
Dongo kata pingu kueleze.
Ah. Sawa, lakini leo madafu muhimu. Maana juzi weni vurunganya vurunganya.
Ah, usijabwaga yote.
Ah, sala.
Bwaga maili tu ntuli yakwe.
Mimi kabla kufuturu mimi napiga madafu kwanza si.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah! Naona kununa kwa upepo wako si? Au ndio Ramadhani? Haya nazi hizi.
Sizipokei.
Usipokei. Ha, kwa nini?
Mimi si kunguru kusema kwamba kila ninapotaka kufutari mfutari nazi.
Na ndio maana nikakupeleka pale dukani. Kuwa ukitaka futari uende ukichukua pale masharti yote.
Una uhakika kuwa napewa?
Huyo Makame tuseme hakupi
Ulinipeleka pale dukani mwana wenzio nikazalilike.
hata siku moja. Nakupeleka pale kwa kujinafasi kwamba lile duka langu na mali iliyomo.
Ukitaka chochote upewe bila ya masharti. Changu ni chako, chako ni changu.
Chako ni chako, changu ni changu. Ili tuelewane, ili tufahamiane, futari nifuate hapa. Sijui tumefahamiana. Halafu wewe kinachokufanya usinipokelee simu zangu ni nini? Au ndo sababu mimi nikienda pale dukani sipewi futari?
Suala la kwamba sikupokelea simu, mie nilikwambia mwanzo kwamba mie nina mke na mtoto, muda unaopiga simu mie nyumbani, ndio maana siwezi pokea.
Kwa hiyo siku hizi mchana wewe upo kwako. Sijawahi kupigia simu usiku mie. Haijawahi kutokea sa.
Mie nishajua we sasa hivi wataka ubembelezwe, lakini tambua kwamba hii Ramadhani hii kubembeleza sana, hii funga yetu itaharibika. Sasa we chukua hizi nazi, halafu hao mambo mengine niachia mie nitamaliza.
Ili mambo yaende sawa, futari naitaka hapa.
Tutaupanga huo taratibu. Pale dukani Makame ni mchuzi, mie ndiye mvuvi. Haya, hizi nikuweke wapi hapa? Nakujua wewe. Mami kwa wewe. Wewe. Leo maharagu yapike vizuri. Naweza kuja kulia japo daku.
Menda huku lakini subiri kwanza. Makunde, kile ulichokifanya leo msikitini hakileta picha nzuri. Kwa sababu kama we hutaki uswalishwe ni Mzee Mwinyi, uende swali tu hivyo hivyo kiroho mbaya hadi ukangoja Mzee Mwinyi kashamaliza swali, tushawa sote mule msikitini. We utafute kipembe uswali pekeo.
Mie kwa nafsi yangu siwezi kumfurahisha binadamu mwenzangu baadaye nikankufuru Mwenyezi Mungu. Kusema kweli mie Mzee Mwinyi haniswalishi.
Kwani we pale kunamfuata Mzee Mwinyi au kumfuata kufanya ibada?
Mie ninakwenda fuata ibada, lakini mie Mzee Mwinyi haniswalishi. Mzee Mwinyi toka lini kuswalisha? Mzee Mwinyi kazi yake nkupandisha mashetani, kutia buhuri na ubani. Lwende akakae pale mbele ya kibla cha msikiti aniswalishe mie. Kwa hilo haiwezekani, na hili nitalitangaza msikitini na kijiji kizima hichi wajue, ili mradi Mzee Mwinyi uimamu hatuntaki.
Ni kweli. Maana mie mwenyewe na swali hivi kiroho mbaya kiroho mbaya. Ila na nyie mashehe wadogo wadogo muna tabia mbaya. Ukishafika muda wa kukimiwa swala mwajika kule nyuma nyuma mpaka angia yule mzee. Alafu mkishatoka mwajaka huku pembeni, kila mkilalamika hatufai hatufai mwanga.
We mie msikiti ule siswalishi, msikiti nzima ule ategemewa imamu huyu mmoja, na akikosekana huyo Mzee Mwinyi ajitia mwenyewe pale mbele ya kibla cha msikiti. Njo useme siku imamu wa msikiti hayupo, ujitie pale mbele ya kibla na Mzee Mwinyi yupo. Mzee Mwinyi akupiga jini ukagwa hapo ukafa.
Ishawahi hiyo kambi. Sasa leo uenda futari wapi?
Leo nategemea tukafutari kwenu.
Haya, kesho tutafutari kwenu.
Ehe.
Lakini daku leo tuanza kula kwenu.
Daku tutakula popote tutakapolala. Ehe.
Sikilizani nyewe, msipepese maneno. Endeleani tu na hiyo mada yenu. Si mulikuwa mwasema mzee nyie? Ha? Kama mshagundua matatizo mulikuwa mumuite pembeni mumueleze. Au hiyo kamati yenu ya msikiti mngekaa mkapanga mkasema kwamba huyu mtu hatufai tumuondoe. Kuliko kutoka huko mkajeka vichochoroni mkaanza kusengenya. Hamujui kuwa kusengenya vibaya. Na hii sengenya ya batulisha funga. Sawa, yeye ana makosa, nyewe mnaoyafanya nini hapa? Ndio mwajifanya mna elimu sana au? Endeleeni kusema. Kama kusema mzee wantu vizuri, endeleani nimbie tuma jicho hapa.
We! Utupige majichwa. Hilo ni jambo ambalo kwa huliwezi hata kidogo. Jaribu. Walai hapa hapa toshi. Patachimbika hapa.
Bilisi yangu mwezi we.
Na wangu humuwezi.
Haya, kama una jori subiri hapo.
Na
Goro, hicho unachotaka kukifanya si kizuri rafiki yangu, hasa ukizingatia ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, wewe kumfunga halafu mtaka pigana. Sikiliza, wewe akikutukana akikupiga wewe mezea tu, halafu hebu ili dudempa, wewe nenda zako na mimi nenda zangu nyumbani.
niachilia.
Na wewe bilisi si nzuri time nyingine.
Bwana pia wewe. Kwanza na wewe una elimu unaipatia wapi wewe?
Mwasubiri simu kama huu mwajitia makanzu marefu na vilemba mwajifanya muna elimu. Hayo mwajifichia jua tu. Kwani kusoma wapi hasa? Maana chuo chenu cha Mbuyu Komba kinaweza kwa pamoja. Kisha anajitia kunasoma. Sio wenye elimu zetu hatujigambi. Hatufanye mjinga hapa. Ndio. Na wewe nywele wewe. Kuna siku utakuja tembea na kibiriti nikuchome wewe. He. Kakijinga na mwana wantu.
Habari za utokako?
Huko ndokotokako swalamanta.
Mkwema lakini.
Humu ndani kuna mtu yote?
Humu ndani hamuna mtoto mmoja zaidi ya mimi unayeniona hapa.
Nauliza tena, humu ndani kuna mtoto?
Humu ndani hamuna mtoto hata mmoja, watoto wote ngola za bonde ngola zingachocha huko.
Sasa mimi naingia ndani naenda kujipumzisha. Mtu yoyote atapokuja mwambie mimi nimepumzika wala sipo. Sijui umenielewa?
Mume wangu enda pumzika. Mie nasema kuniletea futari nje mpate niandae kupika mapema. Wewe leo naambia enda pumzika. Si vibaya mume wangu kwenda kupumzika. E basi wanijia mikono mitupu?
Sasa nisikilize. Mimi nimepita katika mishemishe zangu kila sehemu nimefeli. Kila nilichokizinga kizingiki. Sasa wewe kama mwenzangu, mama mwenye nyumba, fanya maarifa yako yoyote, kichemshwe kichemshike, kifutarike.
Mie maarifa makubwa ya kufanya labda nde bondeni hang'oe muhogo nje ni upike. Lakini kwa maarifa ya kwenda duka ni henda hanunua, mie hapa nilipo sina shilingi 100. Ama maarifa kwenda bondeni ninayo. Mengine sinayo.
Hata huo muogo fresh tu. Ukichemsha muogo fresh tu ili mradi pafutarike. Mimi sikufichi mke wangu, chuma kimenikaa hapa. Chuma cha leo sio mchezo. Mimi naenda kupumzika.
Chuma kinkuka. Ah, akija kukaa kidogo.
Salamu alaykum.
Alaikum salam. Mwanangu dogo, tulia kwanza. Eh? Nkufananishe na nani wewe? Nkuelewe vipi wewe? Nkuoneje wewe? Eh? Mwanangu, si tabia nzuri hii. Wewe za ukaa nyumbani hapa asubuhi jogoo laika mpaka warudi jioni hapa. Eh? Wewe binadamu gani? Binadamu usiyekuwa na akili. Una akili kama tumbili wewe. Eh? Hapa atakuja kufa mtu halafu uje ibaki nkulia tu. Na wajua kama wewe mwanangu nakutegemea. Ingawa binadamu hantegemei binadamu mwenziwe. Lakini mimi nakutegemea kwa sababu wewe ni mwanangu. Eh? Tabia gani ambayo ulionayo wewe? Una tabia gani wewe? Kurisi kwani hasa? Hebu niambia.
Baba, unajua kwamba mesha kwa mtu nzima.
Una utu uzima gani wewe? Kunishinda mie? Eh? Na mie hapa nauka nenda msikitini, narudi hapa. Nenda sokoni, narudi hapa. Eh? Sikai mie hapa nsije.
Sawa. Mie vinavyonifanya hapa nisionekane asubuhi mpaka jioni vitu viwili.
Kama vipi?
Kwanza kuna Mau Mpemba huyu. Kankodi shamba la minazi huko bondeni. Kanikabidhi mie niwe mlinzi wake na ndo mwamkushaji wake mkubwa wa nazi. Hilo la kwanza.
Ya pili ni lipi?
He. La pili na ndo litakalonifanya nirudi usiku wa manane hasa hilo kubwa. Nili linalozungumzwa hapa kwenye kijiji. Wasemwa vibaya baba. Baba unkorofi. Watu wakaa wakikusema kwamba we unshirikina na hilo halifichiki. Uchawi ni weye, wajitia uganga, kila kitu chasema kwa ajili yako wewe. Watu hawataki kuswalishwa weye. Kwa sababu hufai hasa kukaa pale mbele ya kibla ukaongoza watu. Na hilo ni kweli. Huna hasa hiyo elimu ya kwenda kaa pale ukaongoza watu, ukawasalisha. Wewe unatafutia tu sababu atakaye kwenda pale unzuru. Lakini nakwambia hicho ndicho kinachosemwa hapa kwenye kijiji hapa. Hufai.
Sikiliza wewe nikwambile. Kila binadamu kampewa kitu cha kuchumia kijio amalie. Na mimi mali yangu ni ya uganga ndio nzinge kijio. Kuna watu wengine waenda baharini kuvua, kuzinga kijio, kuna wengine waendesha gari za ng'ombe, wengine wakueleza minazi kama wewe hivyo unavyosema. Alafu sote twatakiwa tufanye ibada, tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kupata pepo yake kesho.
Sawa, kama afanya ibada kwa ajili ya kupata pepo ya Mwenyezi Mungu, wewe hutambui kwamba ushirikina ni dhambi? Ha? Hujui kwa ushirikina ukatazwa? Ashirku billah.
Danko.
Unajua unazungumza naye hapa ni babako? Hutakiwi uzungumze na babako maneno kama hayo. Watakuwa wana heshima.
Mama sikiliza. Haya maneno ninayoongea mie hapa si yangu vo. Na nukuu tu ni maneno ya wanakijiji.
Muache. Muache nitukane mie huyu. Kashazoea. Na mio huo ushirikina, kama ni ushirikina usemao, ndio ndo nkifanya nikapatia kijoka ya weye na ukapata nguvu za kunitukana.
Mimi kama hivi kuja hapa ishakuwa kosa sasa hizi narudi. Naondoka.
Tena rudi, lakini nataka ukawambile hao huko msikitini wasemao. Natakwenda wapa mabomba yao huko huko, kwa sababu mimi hawanitambui katika kijiji hiki na msikiti ule. Mimi hapa sijaja kwa mshindo wa beni. Mimi ule msikiti una enzi zetu.
Na hizo tende unazokuja nazo hapa kutoka nazo kwa msikitini kuanza leo mesi zili.
Na futari usile. Na futari usile.
Basi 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 basi.
Usimpe futari huyu. Basi basi, mtoto nitofukia adabu huyu.
Tende
Na siku moja nisikuone hapa.
Ah, basi tena
tende zinatoka
Ala!
basi basi.
makoma mpaka zaozeana humo.
Haya basi.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya lana kujiropokea, kutwa kuyasema. Tumetokwa na imani,